Ungependa kujiajiri kupitia mbinu za kilimo zinazolenga kuongeza mapato huku utunzi wa mazingira ukizingatiwa? Katika jitihada za kushirikisha wakulima kwenye majadiliano kuhusiana na njia bora za kilimo biashara, Biovision Africa Trust ikishirikiana na GIZ inakuletea kipindi cha Kilimo Hai. Jiunge naye Patrick Okumu na Felgon Moya kila siku za wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 za asubuhi ndani ya Emuria FM wakichambua masuala muhimu na wataalam hata pia wakulima kuhusu jinsi ya kuboresha udongo wako, ufugaji wa kuku, upanzi wa mboga za kienyeji na kilimo mesto ya miti na mimea. Tuma maswali yako kwa njia ya ujumbe mfupi kwenye nambari 0715422460. Kumbuka, ukitaka kuongeza mapato, kutunza mazingira na pia kutunza afya yako, zingatia mfumo wa agroecology.
The Organic Farmer wakishirikiana na shirika la Biovision wanakuletea Kilimo Hai, kipindi kinachoangazia kilimo biashara zinazoongeza mapato na kutunza mazingira.
Alright, msikilizaji, tunaanza moja kwa moja rasmi mazungumzo yetu nikiwa na mgeni hapa Bwana William Buluma. Huyu ni afisa wa shirika la Biovision Africa Trust. Yuko hapa kuhakikisha kwamba wewe na mimi msikilizaji tunapata kumakinika kuhusiana na viazi. Tunafahamu viazi vile nilivyosema katika kilimo cha kawaida na kuweza kula chakula pale nyumbani, lakini sasa leo tunataka kuzungumzia ubora zaidi kutoka kwa viazi. Bwana Buluma, karibu.
Asante sana.
Siku nyingi bwana.
Nashukuru. Si kwa sana mbali, lakini kwa siku mbili nimekuwa Bungoma,
Aha.
nikijifunza mambo mingi sana sana kulingana na udongo wetu na mambo ambayo inasikika kama bokashi.
Udongo wetu. Aha, bokashi.
Unaisikia bokashi?
Aha.
Hiyo
Ile chombo, ile kifaa ambayo unaweza tengeneza utoe stima ama unatoa nini?
kifaa. Hiyo ni mwenendo wa kutengeneza mbolea.
Mbolea.
Unaona vile tunatengeneza compost manure.
Ile ya kusanya kusanya hivi round.
Sasa utaratibu wa bokashi ni iko tu tofauti.
Aha. Kidogo tu.
Lakini usage ni the same.
Aha.
Sasa hiyo ndio tunataka kueneza katika wakulima wetu na wajue ukweli wake.
Aha. Ile ingine ya kutengeneza stima ndio inaitwa
Hiyo pia pia biogas hiyo ni ya stima because pia inatoka kwa kinyesi ya ng'ombe na samadi.
hiyo biogas, biogas, biogas. Yeah. Kwa kinyesi ya ng'ombe. Zamadi hivyo.
Hiyo pia ina power mzuri sana.
Aha.
Lakini sasa bokashi pia ni mwenendo wa kutengeneza mbolea kwa shamba lako ambayo inaweza kutumika after 14 days, unaweza kuwa unatumia mbolea hiyo kwa kupanda.
Aha. Aha. Okay.
Asante.
Leo tumesema tulizungumzie leo mambo na viazi. Watu wanapanda viazi Busia sana.
Busia inajulikana kwa kupanda viazi. Viazi tofauti kwa sababu hiyo ndio kitu chakula ambayo ni ya karibu sana kwa familia zetu hapa Busia. Kwa sababu unapopanda viazi inachukua muda mfupi na unatengeneza chakula.
Okay.
Unaweka pamoja na maharagwe na kula na unashiba.
Na watu wanakuza viazi sana.
Wanakusa. Hata saa hizo ukipita kwa njia wameinama.
Kwa hii mvua.
Wananyea kwa sababu wanasema
Na mara nyingi wanasema kwamba mvua ikiwa mingi, kitu kile unaweza tengeneza ama unaweza lima sana iende mbio ni viazi.
ndio hiyo. Kwa hiyo inachukua muda mrefu, 3 miezi mitatu umeanza kula viazi.
Aha. Okay. Asante. Na hapa Busia sub county gani inakuza viazi sana?
Hapa ukiangalia kwa utaratibu wa eneo letu hili la Busia, maeneo yote inafanya, kwa sababu ukiangalia kama county, sub county ya Matayos, watu wanakuza viazi sana sana, na ni chakula bora kwao na familia.
Okay.
Ukienda kwa kaunti ya Funyula huko Samia, utapata watu saa hiyo ukienda wanatengeneza matuta ya viazi saa hizi.
Aha. Aha.
Unapojaribu kwenda hapa Nambale utapata wanalima, na ukuja hapa South Teso na kadhalika mpaka North Teso ni viazi, kwa sababu viazi haina ubaguzi kulingana na kaunti yetu, kwa sababu ni kitu ambayo inataka udongo, na ukisha tundika matuta Ni kungoja tu kupalilia mara moja, mara ya pili umetoa viazi unaanza kula.
Okay. Okay. Haya msikilizaji, nilikuwa nimekuarifu kwamba leo tunazungumzia mambo na viazi. Sasa ukiwa mkulima pale, haya kaa kando ya redio, fuatilia vizuri. Ukiwa na nafasi pia utakuwa unauliza maswali yako, manake nambari yetu ya simu hapa ni wazi tu 0725 101 300. Nambari ile ukipiga unamuuliza maswali mgeni wangu hapa, unapata kujibiwa. Bwana Buluma, changamoto zipi zinawakumba wakulima? Changamoto zile za kawaida sana zinakumba wakulima wa viazi hapa Busia.
Hapa sana sana kwa vile tumetembea na vile wenzetu pia tunawasiliana kupitia kwa ministries, kwa idara za agriculture.
Aha. Mm.
Sana sana wakulima matatizo yao ni mbegu.
Mbegu.
Kwa sababu unapo enda kwa mkulima anasema nimejaribu hata kupanda hii na haikuweka.
Aha. Inaweka mizizi tu.
Na nimepanda hii haikuweka, na ingine matawi inaonekana ni mzuri lakini ndani haikuweka.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa hiyo utaratibu wanaona amechapa eneo kubwa la shamba lakini mavuno ni kidogo ama hana mavuno.
Mhm.
Hiyo ni jambo moja.
Mhm. Mojawapo ya changamoto.
Jambo lingine ni utaratibu tu wa udongo, kwa sababu hii mold inaitwa fugo.
Mm. Mhm.
Fugo pia inapenya epuko, inapenya, inakula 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 kidogo.
Epuko. Aha. Eh. Eh.
Sasa kama huna utaratibu utafikiria huko na unakuwa na viazi na kumbe fugo imemaliza.
Ya kuikabili. Aha.
Hiyo ni tatizo lingine.
Mhm.
Na ile magonjwa ingine ya kawaida tu, mambo ya pests, mambo ya diseases ambayo inatani matawi inageuka inakuwa yellow.
Mhm.
Hiyo sasa pia inaleta changamoto kwa mkulima.
Okay. Mhm.
Na kwa sababu sana sana hatuwezi sema mambo ya mbolea kwa sababu viazi sisi haina haja, kwa sababu bora
Haina haja na mbolea. Unaiweka kwa ile kategori ya ile chakula ambayo pia ni yatima.
hiyo
Hainanga shughuli mingi ya kusurvive.
haijali, wewe weka, tafuta na ukule, it's open crop.
Eh? Tulisema hapa siku moja ilikuwa ni nini? Tulisema ni mojawapo ya ile chakula yatima.
Mtama na wimbi.
Mtama. Mtama na wimbi. Wewe bora umeitayarisha shamba vizuri, ukairusha hapo.
Mtama wimbi. Yes, weka.
Vile itamea wewe hutaki kujua.
Itaenda fikiria imeenda, lakini itahangaika, itatoka na utakula.
Itahangaika hangaika tu. Vizuri sana. Haya, msikilizaji, tunafahamu watoto yatima. Mtoto yatima bora apate mahala anajiegemea tu, hata kuwake ama kunyeshi, yata survive.
Ni hiyo tu. Sasa basi.
Okay, msikilizaji, tunaendelea vizuri sana nikiwa na mgeni hapa Bwana William Buluma. Huyu ni afisa wa shirika la Biovision. Tunazungumzia hapa mambo ya potato value addition. Tunataka kujua faida zipi ama faida gani kwa viazi wakulima wakipanda wanaweza nufaika sana, wapate faida na wasipitie changamoto. Na ndio sababu tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumzia hayo. Na sasa tunataka tuone kwamba mkulima amevuna viazi. Ubora gani iko kwa viazi?
Kwa viazi hata vile nimesema kwamba kwa kaunti ya Busia kile eneo linakuza viazi na iko na sababu mingi, kwa sababu wameona ndio chakula cha karibu ambayo zinaweza kuokoa familia, kwa sababu wanapokuwa kwa viazi wanaweza kuweka kwa hiyo viazi kama chakula,
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Aha. Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
wanaweza weka maharagwe.